Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, tunaendelea na darsa ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Khulasatu Nuri al-Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, kitabu ambacho kimeandaliwa litalamidhi almadaris alibtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa primary, na tuko juzu ya kwanza, na leo tutasoma ad-darsu rabi'a ashara, somo la 14, ad-da'watu sirra, da'wa kwa siri. Maana yake da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iligawanyika sirran wa jahra, ilikuwa ni kwa siri, lakini baadaye alikuja akadhihirisha alipoambiwa fasda'a bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa leo tunasoma ad-da'watu sirra, da'wa ya dini ya Kiislamu ilipokuwa ikifanyika kwa siri. Bada an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam bid-da'wati sirra, alianza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya da'wa kwa siri. Lamma nazala alayhi, pindi iliposhuka juu yake sura hii, Allah alipomwambia ya ayyuhal mudaththir, ewe unayeomba kufunikwa blanketi, qum faandhir, simama uhofishe watu, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahir, na nguo zako uzitaharishe, warujiza fahajur, na masanamu uyahame, wala tamnun tastakthir, usitamani kichache badala ya kingi, walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako fanya subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa sura hii, fadaa ahla baitihi, akawaita watu wa nyumbani kwake, waman yathiqu bihi, na wale anaowaamini, min asdiqaihi, miongoni mwa marafiki zake, alladhina ya'taqiduna sidqahu, ambao walikuwa wanaitakidi ukweli wake kwamba mtume ni mkweli huyu. Kawaita hao. Daahum ila ibadati llahi wahdahu, aliwalingania katika ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake, au katika kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Warafati binnasi, na kuwafanyia upole watu, walitihadi, na kuungana, wa tarki alharbi, na kuacha vita. Waqad badaa bid'awati sirra, na kwa hakika alianza da'wa kwa kufanya siri. Khaufan min mufajaati nnasi biamrin, kwa kuchelea kutokana na kuwashtukiza watu kwa jambo lam yaarifuhu, ambao walikuwa hawalijui, walam yasma'u bihi, na wala hawajawahi kulisikia. Sasa ilikuwa ni kama vile surprise. Kwa hiyo akaona do, wacha nifanye siri, sababu jambo hili ni ghafla, watu hawakuwahi kulijua wala hawakuwahi kulisikia. Kwa hiyo akaanza kufanya da'wa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri. Asilatu, maswali. Mata badaat ad-da'watu sirra, ni wakati gani da'wa ya Kiislamu ilianza kwa siri? Manil ladhina da'ahum sirra, ni kina nani wale ambao Mtume aliwalingania kwa siri? Ila ayi shay'in da'ahum, ni katika kitu gani aliwalingania? Limadha badaa bid'awati sirra, kwa nini alianza kufanya da'wa kwa siri? Badaa da'wata sirra, alianza kufanya da'wa si kwa siri. Fadaa qarabatahu. Alkhulasa, sasa hii alkhulasa, majibu yake. Badaa da'wata sirra, alianza da'wa kwa siri. Fadaa qarabatahu, akawalingania ndugu zake wa karibu.
Wa alahu, na watu wake, ila tauhidi, katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitilafi, na kuungana, warifqi bidhuafa, na kuwafanyia upole madhaifu. Tutakuwa tumemaliza hili somo la 14 hapa, ad-da'watu sirra, na Allah akitujalia tutaanza somo la 15, awwalul mu'minin. Ndugu mtazamaji, darasa hizi tunazileta na tunazitoa sadaka kwa mashekhe waliotutangulia mbele ya haki, walimu zetu, lakini pia wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, waliotusimamia, iwe ni sadaka kwao. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao iwe ni raudhatu min riyadhil janna. Lakini wewe ambaye unazihitaji darasa kama hizi, unaweza kunitumia message inbox na kuniambia, shekhe, naomba uniunge kwenye grupu. Mimi nitakuunga katika grupu ya Masjidi Zainabu Nyashishi, na humo katika grupu utakuwa unapata linki hizi zinakupeleka moja kwa moja kwenye Masjidi Zainabu TV Nyashishi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiki, wallahu wali tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.